Hili ni daraja ambalo mpaka sasa limekwisha ondoa mawasiliano kati ya wananchi kutoka mji wa Nanyamba, lakini pia wananchi kutoka Mbembaleo, sambamba kabisa na wananchi wa kata ya Kitaya na vijiji vingine vingi, takriban vijiji 20. Tumefika hapa na tumezungumza na baadhi ya wananchi waweza kufahamu jambo hili kwa kiasi gani limekuwa kero kwa upande wao, na haya yako ni sehemu ya maoni yao.
Mimi naitwa Ismaili, mkazi wa Nanyamba. Tatizo tunapata shida kwa tatizo hili la barabara. Tunatoka nyumbani kwetu tunaenda sokoni, au tunatoka nyumbani kwetu tunaenda hospitali, inakuwa changamoto.
Na hii daraja inaunganisha vijiji vingapi? Tuanzie hapo, twende.
Hii daraja linaunganisha vijiji kama 25 au 30.
Serikali nini wakifanya sasa ili kuhakikisha basi inarudisha hiyo barabara na wananchi waweze kuitumia?
Serikali tunaomba watusaidie kujenga hili daraja ili sisi tupate mahitaji muhimu. Na kama watafika wakandarasi, basi tunaomba wafike wakandarasi ambao wenye uweledi na kutushirikisha sisi wananchi ili mambo yetu yaende vizuri. Kwa sababu wanawachukua watu ambao hawaishi maeneo haya, inakuwa hata sisi miundombinu ya hapa inakuwa hawaijui. Kwa hivyo tunaomba serikali wakifika mainjinia basi watushirikishe sisi wananchi ili tuwape mawazo ambayo yanayofaa au yanayotakiwa kuwachangia wao.
Naitwa Abdalla Selemani Omari, ni mkazi wa mtaa na Mkuku.
Tueleze adha ambayo mnakutana nayo mara baada ya kuharibika hii barabara.
Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunakatisha tu mara moja tunaelekea sokoni tunarudi. Sasa hizi tunazunguka tunapita huko, ina maana inatupa adha kubwa sana, hususan kama vyombo vya moto huwa tunatumia mafuta mengi sana. Kwa hiyo inatupa shida sana.
Ilikuwaje mpaka ikakatika hii?
Ukatikaji ulikuwa ni ujenzi, nao ndio umechangia sana. Huwa wameanzisha ujenzi kule upande wa pili, alafu yale maji wakuelekeza wataelekeza wapi? Ila siku ya siku wameelekeza kwa maji, sehemu inakopeleka maji hawajaanza kutengeneza miundombinu, yani hawajakamilisha miundombinu.
Ombi lako kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali huwa waje watusimamie barabara, waiunganishe tena itumike kama mwanzo. Ila ninachoomba baada ya ujenzi wasikubali kujenga, yani wasijenge wao kabla sisi raia kushirikishwa namna gani pa maji yanapita kama wakazi wa karibu.
Naitwa Clemens Sylvester, ni mkazi wa mtaa wa Kilimanjaro katika halmashauri ya mji Nanyamba.
Hebu tueleze daraja limebomoka hapo kwa kiasi gani imekuwa changamoto kwa upande wenu?
Changamoto sababu hapa vituo vya afya hususan tunayotoka vijiji vya huko au tunayokaa mitaa ya huko inakuwa shida kama kuna wagonjwa, gari mpaka izunguke. Baada ya kumwaisha mgonjwa mapema inaweza kakata roho, tegemea na huu mfumo wa daraja jinsi ilivyokatika.
Kwa hii daraja lilikuwa linaunganisha vijiji vingapi?
Ni zaidi ya 20.
Inatokea wapi? Kunapotuelezea basi kwa urefu.
Inatokea hapa Nanyamba hadi Kitaya. Kwa hiyo kuna vijiji vingi.
Okay, kama ulishuhudia ilikuwa kwaje mpaka ikawa imebomoka hii daraja?
Hii hapa ndani ya ujenzi ni nene kwamba usimamizi, sababu toleo la kuangukia maji waliweka karibu sana, laiti wangerefusha afu mbele kule wakapanda ukoka, madhara haya yasingetokea.
Lakini pia mbunge jimbo la Nanyamba Abdalla Dadi Chikota amechukua nafasi hii kwa kueleza wananchi tayari serikali imekwisha chukua njia madhubuti ya kuhakikisha basi daraja hili linajengwa kwa haraka iwezekanavyo. Majibu haya aliyazungumza mbele ya baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Nanyamba.
Pale, lakini kwa sababu kupata nafasi nitamsemea. Serikali imeleta fedha chache ya kuanza kuyafanyia kazi baadhi ya maeneo, na hapa kwetu athari kubwa ni barabara ya kutoka Nanyamba kwenda Mbembaleo ambayo kuna shimo kubwa. Kwa maelezo ya meneja wa TARURA mkoa na TARURA wilaya, nafikiri jana walikuwa wanakamilisha taratibu za manunuzi. Niliambiwa kwamba ndani ya siku, nimesema ngapi? Ndani ya siku 3 mkandarasi atakuwa site pale ili aanze kushughulikia lile tatizo la korongo ambalo linazidi kuathiri eneo letu, na ni fedha ambayo inakwenda kuanza kazi tu, baadaye serikali inaweza kuleta fedha za kumalizia hiyo kazi. Kwa hiyo nitaka tukawaambie wananchi wetu kwamba serikali inachukua jitihada kwa yale maeneo ambayo kuna changamoto baada ya mvua nyingi kwamba inashughulikiwa. Lakini vile vile kwa kata ya Mheshimiwa Tino kuna barabara ya siku nyingi ambayo ina madai ya siku nyingi sana ya kutoka pale Namdimba kwenda Mkonye, mkandarasi ameshapatikana na nimeambiwa na maeneo ya TARURA kwamba kwa kipindi hiki alitaka kupeleka mitambo, lakini mnavyojua maeneo yao haipitiki. Kwa hiyo Bwana Tino kawapelekee salamu kwamba mkandarasi yupo site, lakini mvua zikipungua kazi itaendelea. Mama yupo kazini. Mama Samia oye!
Oi.
Lakini vile vile kuna wengine tuna malalamiko ya barabara yetu hii kuu. Kama mnavyofahamu kwamba serikali imeshaingia mkataba na makampuni mawili ya Kichina na utaratibu wa kandarasi kwamba wanapewa muda wa kujiandaa, yani ku mobilize vifaa. Alipewa nafikiri takriban miezi 3, na sasa hivi muda sio mrefu kazi itaanza. Kwa hiyo jukumu la kufanya marekebisho ile njia ipitike ni la kwake, sio kwamba serikali imetelekeza hii barabara kwa sababu yupo mkandarasi. Basi nafikiri tumeshaanza kuona matengenezo ya kuhakikisha njia inapitika ameanza, lakini mkandarasi yuko site na zile siku zake za maandalizi zinakaribia kuisha ili kazi ianze.